Maskini ambaye hata mavazi yamechanika hana, ukampa mavazi mazuri. Leo hii ukamnunulia chipsi kuku akala akashiba, na soda ukampa akanywa, umaskini wake unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana umaskini wake haujasababishwa na kutokuwa na nguo, umaskini wake haujasababishwa na kukosa chakula. Umaskini wake ni kwa sababu hana uwezo wa kushinda umaskini, hana uwezo wa kuinuliwa, hana uwezo wa kutoka hali aliyopo aende hali nyingine. Ili aweze badilika, lazima apewe uwezo, ajengewe uwezo kutoka kwenye hali alionayo aweze kwenda kwenye hali nyingine. Watu wengi wanaangalia mahitaji, hawaangalii hali ya ndani ambayo imewafanya kuwa vile walivyo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana wataalamu wanasema kumjengea mtu uwezo. Maskini ambaye hana chochote, lazima ujue kwa nini yeye ni maskini, hana uwezo wa kuinuliwa. Mfanyie uwezo, mjengee uwezo wa kufanya biashara, mjengee uwezo wa kutenda kazi, mjengee uwezo wa kufanya kazi, mjengee uwezo. Unapomjengea uwezo, lazima maisha yake yataanza kubadilika, maana maisha yake yako vile yalivyo kwa sababu ya hali alionayo ya udhaifu ambayo imemfunika na kumwatamia. Akiupata uwezo, maisha yake yatabadilika. Ngoja nikwambie, masikini ambaye hana chochote, hana lolote, kama hali yake ya umaskini itaondolewa, hali yake ya udhaifu itaondolewa, hali yake ya kushindwa kufanya kazi itaondolewa, akapata mwamko mwingine, akapata hali nyingine, akafanya maamuzi mengine, maisha yake yatabadilika. Maana tatizo sio fedha wala sio mtaji, tatizo sio chochote, tatizo sio kukosa chakula wala mavazi wala kodi ya nyumba. Tatizo ni hali ya udhaifu ambayo iko ndani ya mtu.